Hello my dear friends, mko aje? Mnaendelea aje? Siku inawapeleka aje? Mi niko poa, niko salama. Vile nilikwisha kuwaambia asubuhi, mimi leo mood iko very happy. I'm very happy. Mimi nilifurahia na ninaendelea kufurahia, maana kile kitu ambacho kimekuwa kikitupea stress, we are going to do away with this stress. Sasa ni tukuwe na furaha, ni tusherehekee, lakini tusisherehekee hadi tukasahau kuomba, maana we still have a lot. But chenye nimeshangaa kabisa ni bibi ya OCS. Kumbe huyu bibi ya OCS amekuwa ni mchawi, mganga hatari, mganga hatari. Na chenye hata nashangaa, kwani aliamua tu achukue bra ajifunga, ama hivyo ndo wanafanya uganga, amejifunga kabisa. Anyway, bibi ya OCS aliweza kuombewa, akaombewa, mapepo yote ikatoka. Now we are happy. Mganga Abdalla kwisha, yeye aliona thunder from God, akaona moto akachomeka. Now we are very happy and we thank God. Kuna furaha na tusisahau kumshukuru Mungu, maana hii yote si eti ni kwa nguvu zetu, si eti ni kwa nguvu za Senior Dave ama Pastor Joshua ama anybody. Hii yote ni kutokana na nguvu za Mungu. Mungu ndiye amesaidia, akaweza kufanya hata hao waganga hawakukuwa na ile fahamu. Unajua waganga kutoka kitambo, mkiona even that time Senior Dave alienda huko, akaenda na Officer Charles, mliona mganga alisense even before waingie kwa gate, akajua kuwa hao watu si watu wazuri na wamekuja kunidestroy. Mliona even Senior Dave akiingia, hata alianguka tu immediately alifika kwa gate akaanguka. So mganga alikuwa amejiseti na alikuwa amesense kuwa hao watu wamekuja kunimaliza. But what I'm happy and what I thank God is that this time round hata mganga mwenyewe hata hakuweza kutambua ni nini kinaendelea. Ye mwenyewe ni kama shetani Mungu alimuingilia akamkoroga, hata hakuweza kufikiria. Unaona hata it's happiness, maana Senior Dave wangeenda huko wapatane na mganga Abdalla wamuombee aokoke, wao waseme kuwa we are done. Kumbe bibi ya OCS amebaki, lakini ikakuwa ni maajabu na ni miujiza. DCI Fred wakienda Senior Dave wakienda huko wakampata hata bibi ya OCS yako pale, na Mungu naye akawatumia mtu. Naona tunaweza sema kuwa huyu jamaa alikuja kujaje, alifanya fanyaje, kumbe ni Mungu. Yeye pia alitumwa na Mungu. Mungu akaamua kuwa enda mpatane na huyo jamaa, jamaa yenyewe ameibiwa, but huyo ndo mtatumia na huyo ndiye atawasaidia. Na kusema ukweli, mliona walimtuma, but hata hao waganga tu bibi ya OCS hakusense anything kuwa hii ni setup. Yeye aliona kabisa amepata client, amepata pesa, akaona kuwa anaenda kufanya uganga yake ikuwe vile amekuwa akifanya. But we thank God. Tunashukuru Mungu maana our prayers are being answered. Mnaona maombi yetu yanaendelea kujibiwa pole pole, one by one. And we are going to do away with all these so-called waganga and wachawis. Maana mi naona kuwa ile maombi tumekuwa tukiomba, yule Mungu tumekuwa tukiamini amecome true. Mganga Abdalla ndo tulikuwa tunaogopa kila mtu, kila mtu, na unaona ndiye hata Mungu alimuonekania Senior Dave akamwambia kuwa huwezi enda safari ya Zanzibar kama hujamalizana na huyu mganga. Na chenye sasa kinafanya sisi tufurahie ni mnaona at least Senior Dave amedo away with this mganga. Maana kama hivyo hakungekuwa na safari ya Zanzibar, ama safari ya Zanzibar ingekuwa ni ngumu. Na mnaona Mafi Ngumu naye pia achaachilia, mnaona mambo ambayo anafanya. So if this has happened, my dear people, acha tukuje pamoja all of us as Team Senior Dave. Safari ya Zanzibar ianze as early as now. Anyway, before hata tuanze safari, if you have not subscribed for me, kindly, my dear friend, nifinyie tu hapo kwa subscription. Haichukui time, finya tu hapo subscribe na niwekee like kwa hii video kama hujaeka, eka tu like yako hapo and you will be blessed. Muendelee kubarikiwa kabisa, na wale wote ambao wamesubscribe, endelea kubarikiwa na Mungu aendelee kuwa nanyi. But kwa hili acha tushukuru Mungu, maana Mungu anaendelea kututendea. Mungu ako upande wetu. Mungu anaendelea kuwa nasi na ataendelea kuwa nasi kabisa until the journey to Zanzibar ikuwe successful. Ingawa kuna ukosefu, niliona Senior Dave akisema kuwa Zanzibar wataenda kama wamekamilika, na mnajua kuwa Mungu alikuwa amesema they were to go 7 people, na bado kuna watu ambao hawajapata fare. So acha kwanza tumalizane na ya waganga ya wachawi, tuone kama tutakuja tena live, we raise the money for the three, safari ya Zanzibar ianze. Ingawa mimi sijui, ningeuliza Senior Dave if angeenda deal na ango ya Chambe pia, maana hata yeye pia ako na connection na Mafi Ngumu, yeye pia ako na connection na uganga na uchawi. But hilo atatuambia, maana yeye alisema kuwa Mungu aliweza kumuonekania na akamwambia aende amalizane kwanza na mganga Abdalla. Hakutuambia story na Chambe na ango yake. Anyway, if there is that mission also, Senior Dave will come out, atatuelezea, atatuambia. Letu sisi ni kuwaeka kwa maombi, ni kuwaombea waweze kupata nguvu na waendelee na hii spirit. Hatujajua Senior Dave kukaa serious, but in the few days back tumemuona akiwa very serious na tumemuona akiwa amemwamini Mungu sana, na hiyo ndo imesaidia. So ni tuendelee kumwombea asije tena akaanza kuchukulia vitu kiurahisi. The same way amekuwa akichukulia tu kama kawaida. Ni tumuombee, tumuombee sana, aendelee kubaki na hii imani na aendelee kuomba na sisi tukiwaombea.